Imekuja katika surati Zumar, anasema kadhaba alladhina min qablihim. Muhammadi, hawa makafiri wa Makka wanaokusumbua usione ajabu, sio wa mwanzo kuikataa haki. Hata wale makafiri waliotangulia kabla yao na wao waliwakadhibisha mitume yao. Faatahumul adhabu, makafiri hao wa zama hizo wakajiliwa na adhabu, min haithu la yashurun, kupitia au kutokea mahala ambapo hawakufikiria hii itakuwa ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Wengine walijipanga kuandaa mameli, labda yatakuja mafuriko, Mwenyezi Mungu akaleta kunguni, wakawa hawana dawa. Wengine wakaandaa sumu ya kuua panya, Mwenyezi Mungu akaleta mzige wa kumaliza vyakula mashambani. Kwa hivyo kule unakojipanga wewe ukadhani tunaweza tukashinda huku, Mwenyezi Mungu ataleta sababu nyingine ili muweze kutakamia na kuangamia. Iangalie dunia miaka miwili iliyopita, ilikuwa maisha yamekuwa magumu mpaka wakubwa wa dunia wakawa wanasema vumilieni kwa sababu ya korona. Haya, Mwenyezi Mungu kasema kumbe mnasema korona, kaiondosha korona. Maisha yamezidi kwenda juu, watu wa dunia wamegeuza kibao, wanasema tena Urusi na Ukraine. Basi hata kama vikisha vita vya Urusi na Ukraine, itakuja sababu nyingine, watu watasema mvua nyingi ndio maana vyakula havisafirishiki. Ndio anavyotwambia Allah. Lazima tuishi na Allah. Tukiishi na Allah, hizi kauli hizi utazijua hizi ni kauli za dunia na ni kauli za watu wa dunia. Ishi na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anakwambia kadhaba alladhina min qablihim faatahumul adhabu, ikawajilia adhabu min haithu la yashurun, adhabu ambayo wao wenyewe hawakufahamu kwamba adhabu itakujia upande huu. Faakhadhahumullahu faadhaqahumullahu, Mwenyezi Mungu akawaonjesha watu hao alkhizya, Mungu aliwaonjesha udhalilifu pamoja na ufalme wao, pamoja na maguvu yao, pamoja na utawala wao, lakini Mungu aliwakhizi fil hayati dunya, katika maisha ya ulimwengu. Wakisema hili, Mungu analeta hili, wanafedheheka watu. Ndio anavyotwambia Allah, faadhaqahumullahu alkhizya fil hayati dunya wal adhabu lakhirati akbar, lakini adhabu ya akhira ni kubwa zaidi. Lau kanu yaalamun, kama watu wangelikuwa wanajua uhalisia wa huko wanakokwenda, wangeliishi kwa hofu na taa ya Mwenyezi Mungu ili wasalimike wanakokwenda. Wanakokwenda si mahala kwepesi, si mahala rahisi, si mahala pa kukuchukulia, wanasema vijana ize. Ni sehemu inayotaka maandalizi makubwa sana. Kwa hivyo Allah anawaambia makafiri mpaka leo duniani, anawaambia waalamu, jueni msiotaka kuwa katika taa ya Mwenyezi Mungu, annakum, kwamba nyinyi ghairu muujizillah, uwezo wa kumshinda Allah hamna nyinyi, pamoja na kwamba Mungu amewapeni muda, hadhihi lmuda, huu muda wa miezi minne. Wa anna Allaha, na kwamba Allah tabaraka wa taala mukhzil kafirina, makafiri atawakhizi tu, makafiri Mungu atawakhizi tu. Khizi manake kuwa fedhehi. Wakisema hili Mungu analeta hili, wakisema hili Mungu analeta hili.
Kwa wewe uliokuwa unazungumza na Mungu, unayoyapokea maelezo haya ya Mungu yatakayotokea yakisemwa na watu wa dunia, huwezi kusema tu kwa sababu wenyewe watakuchukia, lakini unajua ukweli hauko hivyo. Ukweli ni upi? Anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu Subhana mukhzil kafirina, ana ahadi wanaokwenda kinyume na amri zake lazima wahizike. Hiyo ni ahadi. Huwezi kwenda kinyume na amri za Mungu alafu Mungu akupe heshima, Mungu akupe utukufu, kauli yako iwe ya kweli. Unaipata wapi kauli ya kweli wakati wewe mwenyewe unakwenda kinyume na mkweli wa wakweli, Allah tabaraka wa taala? Tayib, wa anna Allaha mukhzil kafirin ay mudhillahum fi dunya, Mungu atawadhalilisha makafiri duniani, bil asri, wengine watatekwa, walqatli, wengine watauawa, wa fil akhirati, na huko akhira tunakokwenda atawahizi makafiri bil adhabi, kwa kuwapa adhabu makafiri ashadidi, iliyo adhabu kali kabisa. Fadhuku falan nazidakum illa adhaba. Tayib, wa anna Allaha mukhzil kafirin wa adhanun min Allah. Hili ni tangazo, tangazo linatoka kwa Allah subhana. Wa adhanun min Allahi, tangazo linatoka kwa Allah. Wa rasulihi, tangazo linatoka kwa mtume wa Allah. Ila nnasi, tangazo liende kwa wanadamu. Ila nnasi, tangazo liwafike watu wote, waumini wao na wasiokuwa waumini. Ai ilamun, hili ni tangazo ila kafati nnasi, linaelekezwa kwa watu wote. Linaelekezwa tangazo hili ila kafati nnasi bitabarrui llahi taala wa rasulihi minal mushrikin, kwamba Allah tabaraka wa taala anatangaza na mtume wake kwamba hawana mahusiano ya mikataba baina ya Allah na mtume wake, kwa maana ya Uislamu na makafiri ambao sio Waislamu. Tangazo rasmi linapelekwa kwa walimwengu, wawe Waislamu wasiwe Waislamu, ni tangazo la Allah, hakuna makubaliano hayo. Anasema subhanahu wa ta'ala, adhanu min Allahi wa rasulihi ila nnasi. Tangazo linatolewa lini? Yaumal hajjil akbar, siku ya hija kubwa, siku ya hija kubwa. Ay yauma nahari, siku ya hija ya ibada ya hija ya kuchinja. Alladhi, siku ambayo ya mwezi 10, huwa afdalu ayami lmanasiki, ndiyo siku bora kabisa. Qala Az-Zamahshariyu, wasfu lhaji bil akbar, kuisifu ibada ya hija kuwa ni hija kubwa. Lianna lumrata, kwa sababu ibada ya umra tusamma alhajja alasghar, huwa inaitwa hija ndogo. Kwa hivyo kubwa yake ni ile hija ambayo haikamiliki mpaka uipate yaumu Arafa. Ndiyo maana hii ikaitwa siku ya hija kubwa kulinganisha na hija ndogo ambayo ni umra. Wa adhanu min Allahi wa rasulihi ila nnasi, tangazo linakwenda kwa walimwengu, na kupitia katika mkutano ule waliokuja kutoka Afrika watarudi na tangazo, waliokuja kutoka Asia watarudi na tangazo, waliokuja kutoka Europe watarudi na tangazo, Waliokuja kutoka Marekani watarudi na tangazo. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa katika viwanja vile vya Arafat. Kiongozi wa Waislamu duniani alikuwa anatoa taarifa ya Waislamu katika dunia, mwaka mzima walipitia nini na mwaka huu wanakusudia kufanya nini. Lakini kwa bahati mbaya sasa hivi dunia imekosa kiongozi wa Waislamu, na kwa maana hiyo hakuna hutuba inayotoka ile siku ya mwezi ya Arafa ambayo Waislamu wa dunia wanakuwepo pale, wakarudi na sauti ya kiongozi wa Waislamu duniani. Huko mwanzo ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa hutuba katika viwanja vya Arafa. Baada ya Mtume, wale akina Abu Bakar, Umar, Uthman kama makhalifa walikuwa wakifanya hivyo. Lakini baada ya sisi Waislamu kuja kuuacha Uislamu kama hautuhusu, kama siyo haki yetu, kama siyo jambo letu la lazima, makafiri wamechukua nafasi, wamefanikiwa kutugawa. Hakuna sauti moja ya Waislamu, sio hapa Zanzibar, sio Tanzania, sio Afrika Mashariki, sio Afrika, sio hizo nchi za Waarabu. Kila watu wamekuwa na kiongozi wao na kila kiongozi ana kauli yao, na kwa maana hiyo hata tukenda hija tunakwenda kupata hutuba ile ile ya kiongozi wa taasisi uliotoka naye hapa Unguja. Atakuhutubieni katika hema lenu, tumekuja kutekeleza ibada ya hija. Sawasawa tumekuja kupewa mtoto mpya. Kuzaa, wanasema wazee, sio kazi. Kazi iko katika kumlea mtoto. Wale waliokwenda hija, kwenda hija ni jambo moja jepesi sana, lakini kuilinda hija yako mpaka ufike kuondoka katika dunia, bado wewe ukiwa na sifa za kuwa ni haji, kwa sababu Mtume ametangaza alhajjul mabrur laisa lahu jazaun illa aljanna, hija iliyotekelezwa kwa taratibu zilizopangwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam haina malipo mengine isipokuwa ni pepo. Kwa hivyo waliokwenda hija waelewe kwamba wamepata mtoto mchanga, wanawajibika kumlea mtoto huyo ili wamlee awe salama mpaka waondoke duniani, huyu mtoto akiwa mtoto wa kupigiwa mfano. Lakini hutuba hizo kwa sasa hazipatikani tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu makafiri wameweza kutugawa. Iyo hija yenyewe ni kwa sababu tu ni ibada iliyowekwa na Allah, lakini makafiri wanafanya kila liwezekanalo mpaka waifanye ile ibada ya hija. Wanaotaka kwenda waone hakuna umuhimu. Tumeambiwa kugusa rukuni lyaman, tumeambiwa kwenda kushika katika Hajaril Aswad, tumeambiwa pale katika makamu Ibrahim kwenda kuangalia miongoni mwa dalili zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mwaka huu eneo lote hilo Kaaba imefungiwa, huwezi kulikaribia. Hata zile suna za Mtume zote zimeondoshwa za kufanya katika hiyo Hajaril Aswad, ambayo Mtume anasema mwenye kuikamata Hajaril Aswad ni mtu wa peponi, lakini huipati mara hii Hajaril Aswad. Kwa nini? Eti kuna korona. Nani korona mbele ya Hajaril Aswad? Nani korona wakati watu wamekwenda kuhiji, wameitika wito wa Allah? Hivi korona iziwiwe na kitambaa cha mdomo? Korona isiweze kuzuiwa na Allah aliyewakusanya watu katika Baitul Atiq? Lakini ndivyo ilivyo. Tayib, tangazo linatolewa yaumal hajjil akbar. Tangazo linasema anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala Bari'un minal mushrikina, Mwenyezi Mungu yuko mbali kabisa na makubaliano na washirikina. Wa rasuluhu, na mtume wake yuko mbali kabisa na makubaliano na washirikina. Ai i'lamun lahum, wanafahamishwa makafiri wa dunia, bi anna Allaha bari'un minal mushrikina wa uhudihim, Mungu yuko mbali na mashirikina, lakini na mikataba yao yuko mbali nao. Wa rasuluhu, na mtume wake, bari'un minhum aidha, yuko mbali kabisa na washirikina, lakini yuko mbali na mikataba na washirikina. Taib, fa in tubtum, Allah anaendelea kuwafahamisha makafiri, fa in tubtum, ikiwa mtatubu mukaingia katika Uislamu, fahuwa khairun lakum, huko kufanya hivyo ndiyo kheri kwenu. Hakuna kheri nje ya Uislamu, hakuna salama nje ya Uislamu. Ijapokuwa hivi sasa imebadilika kidogo, inaonekana kama mtu akiwa Muislamu kama ndiyo hayuko salama, kama hayuko salama mtu aliye katika Uislamu, na hasa yule Muislamu atakayeonekana anaishi na Uislamu, akiwa mwalimu akiusomesha Uislamu katika ile maana ya kuusomesha Uislamu, inaonekana kwamba huyo hayuko salama, na kweli hayuko salama, lakini kiuhalisia Muislamu ndiyo yuko katika amani, yuko katika salama, kwa sababu anaishi kwa kufuata sheria za mwenye dunia, anaishi kwa kufuata muongozo ya mwenye dunia. Maadamu utakuwa unaishi kwa taratibu za sharia ya nchi, wewe unakuwa uko salama. Kwa hivyo mwenye nchi ni Allah tabaraka wa taala. Ukitaka salama, ishi kwa taratibu za mwenye nchi. Tayib, anatwambia Allah, fa in tubtum, anawazungumza makafiri, kama mtatubu, na toba ya hapa ni kuingia katika Uislamu. Fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Ai fa in tubtum anil kufri, mukitubia mukauacha ukafiri, warajaatum ila tauhidillah, mukarudi katika tauhidi ya Allah, mukaishi kwa maelekezo ya Allah, fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu, minatamadi fi dhalali, kuliko kuendelea katika upotevu. Kama tunataka salama, kama tunataka amani, kama tunataka maisha bora, kama tunataka uchumi kwenda mbele, kama tunataka kupiga hatua, ni lazima turudi katika utaratibu aliyoupanga Allah. Tusiporudi katika utaratibu wa Allah, yatabaki maneno na kauli tamtam, lakini wallahi mpaka kiyama hazitatekelezeka, kwa sababu mwenye dunia hatwendi sambamba na anavyotaka yeye. Katika surati Hud, Nabii Allahi Hud anawaambia watu wake, ndugu zangu, tubieni. Mukifanya hivyo Mwenyezi Mungu yursili samaa alaikum midrara, kwanza ataondosha ukame wa mvua, na akileta mvua maradhi mengi yataondoka. Alafu wayumdidikum bi amwalin, Mungu atakupeni uchumi, taifa litasonga mbele. Lakini kwanza murudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi thumma wallahi, kama hatujaziona hukumu za Allah kuwa ndio hukumu, kama hatujakiona kitabu cha Allah kuwa ndio mwongozo, kama hatujamuona Bwana Mtume kuwa ndio kigezo, usitarajie na wala usiwe na fikra kwamba siku moja dunia itakuwa salama, dunia itakuwa na neema, dunia itakuwa Na kheri usitarajie, na likitokea hilo, elewa litakuwa hilo limeletwa kwa istidraj. Mungu anaweza akawapururia watu wakadhani kwamba tuna wasiwasi gani, mboni maisha ya kawaida. Mungu anasema wa idha aradna an nuhlika alqura amarna mutra fiha fafasaku fiha fahaqa alaiha alqaulu, mwishowe nini? Fadammarnaha tadmira. Ukiwaona watu wanamuasi Mungu alafu wakajisi kama maisha yao ya sawa tu, tumeendelea mambo mazuri, elewa hiyo ni istidraj, na kinachofata ni kimbunga cha adhabu ya Mwenyezi Mungu. Tayib, fa in tubtum, kama mtarudi kwa Allah, Allah yuko tayari kuwapokea. Fahuwa khairun lakum, kufanya hivyo ni kheri kwenu. Wa in tawallaitum, lakini mkipuuza ushauri huu, targhibu hizi zinazokuraghibisheni kurudi kwa Allah na kumuona Allah ndiyo mwenye dunia na kuona maelekezo yake tu ndiyo yataleta kheri katika dunia yenu na akhera yenu, mkajiona nyinyi ni watu wa karne ya 21, mtamlima kwa kumwagilia, mtazalisha sana, mtafuga kuku wa kisasa, mtatengeneza. Allah anasema faalamu, nataka muelewe kwa mara ya pili, annakum ghairu muujizillah, hamna uwezo wa kumshindwa Allah anapotaka kuchukua hatua. Mnasema mtamwagilia baada ya kupotea mvua, si ndio eh? Kwamba tumekata miti tukaharibu mazingira, mvua zimepotea, ndo mnavyosema wasomi wetu. Sasa tukitaka kufanikiwa lazima tutengeneze miundombinu ya kuyatoa maji ardhini. Aliyokupeni uhakika baada ya kuweka mitambo ya kuyavuta hayo maji kutoka ardhini kwamba mtaweza kumwagilia kwa miaka 3 hayajakauka, nani kakupeni uhakika huo? Hebu rudini katika Suratil Mulku. Allah tabaraka wa taala si ana challenge, ana hoja, anasema araaitum in asbaha maukum ghauran, ebu niambieni, nipeni maelezo kitaaluma. Hataki kujibiwa Mungu kimbumbumbumbumbumbu, anataka wale wasomi wanaosema tutafute maji katika ardhi na kwamba yako mabilioni na trilioni za maji katika ardhi. Mungu mwenye ardhi yake, Mungu mwenye maji yake, anawatahadi makafiri, anawatahadi wasomi wasiotaka kurudi kwa Allah, anawaambia araaitum, hebu nielezeni, in asbahatum maukum ghaura, ikiwa mtambapazukiwa kesho asubuhi maji yote yamekauka, faman yaatikum bimain ma'in, hebu niambieni nani anaweza kunyosha kidole yeye atatumbua katika ardhi chemchem maji yaje? Nani? Msomi gani? Anauliza hivyo Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo sio kukimbilia katika ardhi ili maji yaendelee kupatikana, ili uchumi uendelee kukua, ili amani itawale katika dunia. Nuhu anawaambia fakultu staghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Hajasema Nuhu pandeni miti, wala hayakupotea mvua katika wakati wa Nuhu eti dunia ilikuwa inajangwa. Watu walikuwa wakati mkaa, miti ilijaa tele, lakini maji yakawa hakuna. Nuhu anawaambia watu wake istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Alafu akawauliza ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Baada ya maneno haya mnataka maneno gani? Mumuamini Mwenyezi Mungu, mrudi katika toa yake, yepi mnayataka? Kwa hivyo subhana anawazungumza wale wenye kwenda kinyume na amri zake.